Shall treat corruption at all levels of government as a high priority law enforcement issue requiring expeditious and decisive response. Regardless of position, office or status, any person implicated in the loss of public funds, whether in the national or devolved government, must encounter the punitive consequences of their action in full. I expect the agencies concerned to move with speed and attend to the many cases of corruption that are festering in many counties, including Uasin Gishu County.
Naam, hapo rais amezungumza kweli, lakini kuna hili swali ambapo mara nyingi tunawaona maafisa wa serikali, wawe ni wa serikali kuu au wa kaunti au wale maafisa wadogo wadogo wale wa procurement ambao wanakamatwa wameiba tuseme milioni kama 20, milioni 100, bilioni 100, lakini kuna ile cash bail ambayo wanaitishwa na wanaachiliwa ya 500,000 kwa mfano. Eric, wakati ambapo rais anazungumza kwa ukali namna hii na EACC inatoa ripoti kila baada ya miezi 4 na tunaona kama ilivyokuwa awali wakati wa DPP Haji kwamba kulikuwa na kamata kamata Friday. Haya mambo yanatia imani kwa Mkenya kuweza kuripoti visa vya ufisadi ukijua kwamba ni kama sinema tu, watu watashikwa, lakini usiku mmoja kama alivyosema Warungu, kesho yake ataachiliwa.
Mashirima, umeibua masuala kadhaa katika usemi huo. Vile rais amesema pale, amezungumza vizuri na jambo kama hilo ni muhimu katika vita dhidi ya ufisadi. Wakati uko na ile tunaita leadership commitment kutoka pale juu. Kwa sababu zile asasi ambazo zinapigana na serikali kuna mambo ambayo zinaweza zikafanya na mengine ambayo ni administrative, kama vile rais anaweza kusema leo wewe ni CS umeingia kwa ufisadi na kuondoa kwa ofisi. Tume ya EACC huenda haitafanya hilo bila kufuata mitindo fulani. Kwa hivyo vile rais amesema, huo ni msimamo mzuri na unatia actually unaongeza, which is a word, una encourage ama kuinspire hata zile agencies na inafanya ile kazi inakuwa rahisi. Jambo la pili, mojawapo ya zile sababu ambazo zimefanya ufisadi ukakithiri katika mashirika ya umma ni kule kukosa commitment ya viongozi pale. Kwa sababu kama wewe ni kiongozi wa shirika la serikali, jambo moja lako kubwa, jukumu kubwa ni kuchunga ile mali ambayo umepewa. Kwa hivyo hata uhitaji EACC kuja pale kama wale viongozi wangetekeleza majukumu yao vilivyo. Ukuwe governor, ukuwe CS, you must protect the resources ambazo ziko chini yako. Na ndio maana tume ya EACC inataka magavana wote wachukue msimamo kama ule rais amechukua, wa kuambia kana kwamba katika respective counties zao hakutakuwa na ufisadi, na hiyo tunaita administrative accountability. Ile EACC na asasi zingine zikishughulika na enforcement ya sheria, administrative accountability kwa wale viongozi iweze kuongoza shughuli hiyo. Kwa hivyo ukiangalia magavana, katiba yetu, article 179(4), utapata gavana ni yeye tu kwa katiba ametajwa kama chief executive officer. That means ako na ile executive authority hata ya kuweka mikakati, mbinu na miundo msingi ya kuhakikisha kuna uwajibikaji vile mali ya umma inatumika. Lakini ni nini tunaona pale? Tunaona magavana wachache wanaunga mkono masuala ya uwajibikaji, lakini wengi wao ni kama wamechukulia swala hili la uongozi wa kaunti ni kama nafasi ya mtu kujinufaisha. Mwaka mmoja haujaisha, kama umeisha nafikiri ni mwaka mmoja na miezi kidogo tangu tuwe na hizi serikali mpya za kaunti. Lakini tayari EACC imeanza kupokea ripoti kuhusu uporaji. Kwa hivyo zaidi ya ile ripoti ambayo tume ya EACC imetoa juzi, kuna magavana wengi na viongozi kadhaa wa kaunti ambao wanaendelea kuchunguzwa na tunatarajia hivi karibuni wengine watafikishwa mahakamani. Na ni vizuri Wakenya pia wajue Vita dhidi ya ufisadi zinaongozwa na sheria. Wasije wakatarajia kana kwamba mtu amesemekana leo kwa televisheni ameiba, tena kesho yake asubuhi unataka EACC ifike pale imchukue, labda saa 4 saa 5 yuko mahakamani, labda saa 10 apelekwe Uhuru Park apigwe risasi moja. Amna, kuna due process, na ndio maana wakati mwingine kesi zinakaa ni kama zinachelewa, kwa sababu wale wezi pia zile hela wanaiba hawaziweki hapa nchini. Kuna ule utaratibu wa kuzifuata hata nje ya nchi. Lakini kuna jambo moja ambayo EACC inafanya ambalo ni zuri. Wakati zile kesi zinaendelea, hatuwaruhusu wale wezi kuendelea kuenjoy ile wameiba. Sababu sheria inaturuhusu kwenda mahakamani na tunafunga ile mali. Ndio maana gavana wa Kiambu sasa hivi hawezi akatumia mali yake ya zaidi ya 1.9 billion. Kwa sababu tunaambia mahakama, hebu tushikilie hii mali wakati kesi inaendelea, kwa sababu ikiwa huyu atapatikana na hatia, basi huenda ile mali itakuwa imeisha. Kwa hivyo kuna recovery ambayo tunafanya, tuna freeze zile assets wakati kesi za jinai zinaendelea.
Na kwa nini Wakenya wawe na imani katika vita dhidi ya ufisadi? Manake nikiangalia hata jumbe hapa ambazo zinaingia, wengi wanahisi kwamba kuna ubaguzi, kwamba wale maafisa wadogo wadogo wa serikali, haswa wale ambao wanafanya ule ununuzi katika afisi za serikali, ni kama hatua zinazochukuliwa dhidi yao ni nzito kuliko zile ambazo zinachukuliwa dhidi ya maafisa wakuu, hawa magavana, hawa mawaziri.
Ni kweli kuna ule mtazamo ambao Wakenya wengine wamekuwa nao, labda kuna wale Wakenya wanawaita small fish. Lakini jambo la ajabu ni kana kwamba ule uchunguzi ambao EACC inafanya kuhusu utekelezaji wa ufisadi katika mashirika ya serikali unadhihirisha kana kwamba wengi ambao wanatumika kuendeza ama kuendeleza visa hivi ni wale wadogo, kwa sababu wale wakubwa watawatumia hawa ili kupitisha ama kutoa ile hela. Kwa mfano, unaweza pata mtu kama ni secretary pale, mtu ni procurement officer pale, lakini yule mkubwa pale juu amewaamrisha verbally, wewe enda fanya hii na hii. Ile hela ambao wale wanachukua mara nyingi haiwafaidi wao. Na ili kuzuia visa hivi kuendelea, ni lazima EACC idili na wote, yule ambaye alitumana na yule ambaye paper trail imefika kwake. Na hiyo inaeleza ni kwa nini wakati mwingine basi inaonekana middle level persons ama wale junior persons wanapatikana, ni kwa sababu wao hawaibi ili watumie wao wenyewe. Na pia ikumbukwe hata watu tunaita small fish, cumulatively ukiangalia hiyo hela ni nyingi sana kuliko ile labda watu wangependa kusema ndio small fish anapatikana pale. Kila clerk Kenya hivi leo akiiba 1000, Kenya nzima tutakuwa tumepoteza mabilioni kadhaa. Kwa hivyo njia mzuri ni kuangalia ufisadi kama uovu regardless of the level ya yule ambaye ako pale ndani. Basi EACC iweze kuchukua hatua.
Warungu, unapomsikiza Eric, unapoangalia na kuangazia zile hatua ambazo EACC imechukua katika miaka hii ambayo imepita tangu kuanza kuhudumu, na awali tulikuwa pia na KACC. Je, inakupa imani kwamba hatua zinazochukuliwa zinatuelekeza pazuri kama taifa kimaadili?
Elewa kuwa EACC peke yake wanategemewa, si shirika peke yake la serikali linategemewa kupigana na ufisadi. They are just as stakeholders. Kuna wengine kama the prosecution, kuna koti, kuna assets recovery. So wale ni EACC ni wale ku facilitator. But ingekuwa muhimu before atoke hii show aweze kutueleza ile success rate, kwa sababu tume ya EACC haijafomua juzi ama jana, imekuwepo. So even as tunajaribu kuangazia future ama to predict the future, we also need to know of their success rate.
Naam.
Ni kesi gani wamesukuma, nani, what are their conviction rate na sentence, vitu kama hizo, kwa sababu ukishaenda pale kotini, la muhimu sana si kuwa kotini, la muhimu ni EACC na ODPP wanakuwa na ile success rate in terms of to reprosecute case fulani, na hiyo kesi tumeweza kupata conviction na tumeweza kupata ile order ya kuwa mali iweze kurudishwa. But tuelewe kuwa Issue ya ufisadi ni kama ile tunasema ugonjwa wa kansa. Ile imekuwa ngumu sana kupigana na ufisadi kwa sababu unapata pia ufisadi unapigana, it fights back. Wakati unaenda kupigana la ufisadi, la ufisadi pia inaweza pia kuwapiga wale EACC. Sidhani Mashirima mtu mwenye ameiba milioni 600 ama bilioni 1 atakuwa ni mtu mchache ati utaweza umpige hivyo. Saa zingine wanashikwa, kesi zinaenda, zinaisha. Mtu kama hiyo hata kama hiyo mali ataelika la jina lake, anaweza enda atafute kampuni ya wakili na hiyo hela ile azipreserve ile tunasema the client account. So hiyo hela utapata hata kama umewafungia hizo mahela, bado mtu ana afford kwenda na magari makubwa, bado watoto wake wanasoma. Na elewa kuwa pia kuna zile trustee account. Si lazima mtu aweze kuzipeleka hizo hela nchi za king'ambo zenye hazina zile sheria za kudhibiti pesa. So ndio nakwambia ni swala nyeti sana na ni swala ngumu sana kupigana na ufisadi. Na pia elewa kuwa hakuna ile tunasema political goodwill. Political goodwill ni kuwa rais ako ile tunasema prerogative kisheria ya kukupa kazi, na wakati ameona kuna tatizo la wewe, yeye pia kwa ile ya kukuambia kaa kando. Na pia ujue wale watu wenye wanashtakiwa la ufisadi pia wako na haki zao. Kuna ile doctrine ya kisheria kuwa you are innocent until proven guilty. Unaenda kotini, unapata wako na hela sana, hela nyingi sana. Wakati serikali inaleta prosecutor mmoja, ule ako na uwezo wa kwenda kuhire senior counsel kama 10 ama 15. Ukiangalia ile kotini watu wamejaa wamevaa masuti, but unapata wote ni mawakili 30 wanasimamia mtu mmoja. Na wako ready kupush ile tunasema bond and bail. Na unajua ile pia bond and bail ni ile discretion ya judge. Judge ndiye anaangalia, naona wewe ukuwa mashini ama ukuwa wakili ama ukuwa mtu fulani, nitakupea bail fulani. So lazima pia kwa ile terms na rules za bail pia ikue isemekane kama umeiba pesa kiasi fulani, ile bail yako ama bond yako is supposed kuwa percentage fulani ya hiyo pesa. Na ikuwe ngumu sana wakati unaitishwa cash bail ya 20 million ama 30 million, uone ile ugumu wa kui, but iweze ukakuwa umepewa umeiba kitu kama bilioni 1 na unaenda unapata hata ile before take ile plea ile unapewa non custodial bail unapewa 500,000. Mtu mwenye ameiba bilioni 1, hata kama hiyo pesa already, hiyo hata mwenye unaambiwa utoe hiyo cash bail already, EACC ama prosecution wajasema mali yako ishikwe. So ile pesa bado uko nayo. Kutoa milioni mia, kutoa 500,000 inakuwa rahisi sana. Wengi hata hawalali. Wanatumana tu pesa inaletwa within hour imeprocessiwa. Le rudi penye lilisema kuwa hii process ya koti saa zingine inakaa mzaha. Uliona kama Senator Mandago vile aliachiliwa. Alaichukulia kiurahisi sana kusema nimekuwa huko ndani, nimelipia watu kakitu huko, sijui watoto la sijui lali walaekwa pamoja, naona hayuko remorseful sana, si kama anatubu. Na sasa kesi bado unaangalia bado hajatake ile plea, so itatake muda sana, but lazima ile generation inakuja, tuna generation inaitwa generation Z. Lazima hiyo generation ikuwe very strong.
Naam.
Tulimuona ule msichana anaitwa Mercy Tarus. Tuliona pia Mandago akuwa la naibu wa rais, watu wakisema mwizi mwizi. So lazima pia Wakenya waweze kujua their role, na lazima ueleze kuwa Wakenya hii pesa yenye inaibiwa ni pesa. Wakati ule unanunua mkate 70, kuna ile ushuru unakatwa, hiyo ushuru uletewe, uwekewe stima hapo nje, uwekewe barabara ndio kama uko na gari, gari lako uweze kutoka vizuri, lisikuwe na ile wall out tires. Wakati mtu anaiba ile shilingi 10 yako umeongezewa kwa mkate ama kwa unga, alaela lajiekee mwenyewe na yeye hujengewe nyumba, barabara, unapata gari yako linaendelea kuharibu vifaa.
Naam. Rioba, ukiangazia kauli za Rais William Ruto, Eric anasema ni mwelekeo mzuri na inatoa taswira kwamba serikali ina nia ya kupambana na ufisadi. Je, wewe ukiangazia kauli hizo za rais unazichukulia kwamba ni kama hatua ya kuelekeza maafisa wa serikali kupambana na ufisadi ama ni sinema tu?
Mashirima, nitaanza kwa kusema hivi. Hivi sasa tunavyoongea na wewe, Hakuna Mkenya anamwamini rais.
Kunao wanaomwamini.
Ngoja
Rioba, usije ukasema hakuna, usije ukasema hakuna ukatuletea tabu.
nisubirie, sisi ndio tuko nje. Nisikilize kwa nini nakwambia, si unisubirie unisikilize ni kwa nini? Rais anaweza akaongea hivi, kesho akabadilisha. Ndio maana watu wengi wanakuwa hawamwamini. Mambo anayoyaongea ni safi na ni maamuzi magumu, si mchezo. Na nataka nikwambie kwa nini rais atafeli au atafaulu. Unajua rais akianza kuongea aseme kwamba mimi nitadhibiti watu hawa, sikudanganyi, ndani ya miaka miwili tayari kuna grupu litakuwa liko ndani ya chama chake KK. Kutakuwa kuna grupu kule ndani ambapo sasa watakuwa wanajipanga waangukie wapi ili mwaka 2027 wampige nje. Sijui unanielewa?
Naam.
Kwa hiyo rais mambo anayoyaongea ni sahihi, lakini utekelezaji wake haupo na hauwezi tokea kwa sababu anaogopa atapigwa nje.
Naam.
Unisikilize vizuri. Kwa nini ufisadi umekita mizizi katika nchi hii? Kwanza mimi ninawalaumu wananchi. Na mimi nasema wananchi, wacha muumizwe kwa sababu mnataka nyinyi. Huwezi niambia, huwezi kumchagua mtu bila kupewa shilingi 1000 mfukoni, shilingi 500 mfukoni. Sasa unategemea huyo mtu alitumia zaidi ya milioni 50. Nimesikia kuna wabunge wametumia zaidi ya milioni 50. Akienda pale anaenda kufanya nini? Anataka kurudisha mali yake. Kuna pesa zinakuja kwenye za county government, za mnaita za mbunge. Hizi pesa za mbunge hizo zinazokuja.
NGCDF.
Hizo pesa zinazokuja ni kwa ajili ya kukusaidia wewe. Na alikuja mwenyewe akakupatia shilingi 1000. Alikuja mwenyewe akakupatia shilingi 500, akakupatia shilingi 200 ili umpigie kura. Wewe unategemea atafanya nini? Anataka kurudisha pesa yake.
Naam.
Mimi nasema hivi, bunge waunde sheria, mtu yoyote ambaye anaiba, mtu yoyote ambaye anachukua mali ya umma, umenisikia, amepewa pesa kujenga jengo kama hili, alafu jengo hili likajengwa msingi peke yake, aliyehusika afilisishwe na mali alionayo, ikiwezekana nyumba alionayo ichukuliwe, mashamba alionayo yachukuliwe, abaki akianza zero. Na akianza zero anakuwa wapi? Rafiki yake awe jera. Lakini ukifanya haya mambo yanafanyika katika nchi hii ya ufisadi kwa kubembelezana, kwa kufanya nini, mwisho wa siku taifa hili litafika watu milioni 100 hatuna mashule. Taifa hili litafika watu milioni 100 hatuna hospitali. Taifa hili litafika watu milioni 100 barabara ndizo za shida tunazo mpaka hii leo. Mimi ninachosema ni hivi, anayeongea rais ni sahihi, aidha ni muunge mkono au nisimuunge mkono, lakini swali langu ni anayeongea anayatekeleza? Anayeongea wale ambao ndio wandani wake wanayatekeleza? Mimi kuna mambo mengi nimekuwa nikijiuliza mara nyingi. Mfano, rais kila Alhamisi anakaa na baraza lake la mawaziri, huwa wanaongea nini? Ni vitu gani yeye huambia? Lazima awambie, jamani, mimi sitaki ufisadi ndani ya serikali yangu. Lakini tukiangalia unasikia mtu alikwenda na bilioni 6, mtu amekwenda na bilioni sijui ngapi, mtu amekwenda na bilioni ngapi, afu wameanza mapema. Sasa swali langu, jiulize, miaka 5 watakuwa wapi? Miaka 10 watakuwa wamepeleka hii nchi wapi? Sasa hivi watoto wetu wana shida, wengi hawataenda shule, anashindwa kulipa 300,000 school fees. Umenisikia? Karo 300,000 hana. Ina maana serikali hii inatengeneza watoto maskini wasiosoma vihio.
Naam.
Umenisikia? Ndio wanawatengeneza katika nchi hii. So kitu ninachokuambia leo Mashirima, sikudanganye na sio siri. Anayeongea rais ni sahihi, lakini swali langu linakuja, utekelezaji wake unakuwaje? Kwa sababu ninamuonea huruma mtoto yule yuko kijijini kule, kwa sababu yeye anataka asome kesho na kesho kutwa akija apate kazi. Lakini rais anasema atadili nao, tayari wameshaiba. Wameiba. Aya, ukiangalia viongozi hao hao ambao wako kwenye kaunti, labda kuna zile kaunti ambazo zina afadhali, ambazo zina jamii moja, lakini zile ambazo zina jamii tatu, aliyepata ndiye anayewin, anapatia watu wa kwao. Umenielewa? Ndio maana unaona sisi kama Wakuria tunasema tuwe na kaunti. Kwa sababu gani? Tunaona tunaonewa kiasi fulani. Hatupati huduma inavyotakikana.
Naam.
Wakuria tunang'ang'ana hata kama tuko wachache, lakini tuwe na kaunti yetu. Kwa sababu tunaona kule tunapokaa kule mambo yote hayaendi vizuri.
Aha. Naam. Sasa Eric, kuna hili jambo ambalo liliibuliwa na Warungu hapa kuhusiana na Kesi ambazo mmepeleka mahakamani na zikakamilika, fedha zilizorejeshwa, labda unaweza kutupatia kwa takwimu ni kesi ngapi ambazo mnaweza kusema mkajipiga kifua, mkasema hizi tulizikamilisha na kulikuwa na hukumu iliyotolewa na wale ambao walihusika walichukuliwa hatua?
Asante sana Mashirima. Wale ambao wamekuwa wakifuatilia yale mafanikio ya tume ya EACC wameona kana kwamba mengi yameweza kufikiwa. Tumefikia malengo mengi na kupata manufaa mbalimbali, lakini ule mtazamo kana kwamba labda hatujaenda na ule mwendo ambao unafaa, ni kwa sababu wakati unapata yale mafanikio, kesi zinakwisha, kuna wezi wengine wapya tayari ambao wanaiba. Kwa ufupi, kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita tume ya EACC imeweza kutoa mali ambayo ilikuwa imeibiwa kwa serikali na ikarudisha thamani ya bilioni 26.7. Jambo lingine,
Katika miaka 5 iliyopita.
hiyo ni miaka 5, lakini hiyo inaenda sambamba na mkakati mwingine tunaita disruption. Kuna mashirika mengine ambayo kuna wafanyakazi wazuri ambao wakiona kitu kiko karibu kutendeka wanatujulisha. Kwa hivyo tumeweza kudisrupt corruption networks na transactions na kuokoa mali ya umma ambayo ingeibiwa ya kiwango cha bilioni 36.5. Hapo ni pale mfanyakazi mdogo yule, wakati mwingine tumesema ni small fish, ameambiwa wewe, hii tenda nataka ufatie mtu fulani, wafanye kazi hewa, mtengeneze makaratasi ili alipwe, lakini anatujulisha, tunaandika barua pale, tunasimamisha. Hivi sasa tunapozungumza, wiki jana kuna kisiwa kiko kule Kwale County cha Kenya Wildlife cha thamani ya milioni 300 kilikuwa kimeibiwa, lakini sasa wale grabbers wamerudisha tukitumia mfumo tunaita alternative dispute resolution, ambao ni Wakenya wengi ambao wanafika mahali wanaona kana kwamba hii kesi vile inaendelea sina ushahidi, na wanarudisha. Tunapozungumza hivi sasa kuna market moja ambayo inasemekana ni mojawapo ya zile kubwa East na Central Africa ambayo ina wafanyabiashara 5,000 kila siku, iko hapa Kisumu, iko kwa mikono ya grabbers, value yake ni bilioni 7. Lakini sasa wale grabbers walikuwa wamepeleka county kotini, na wafanyakazi wengine pale wa county wakaanza kuweka masikilizano, hebu tufanye out of court. EACC ishachukua jambo hilo, imemaliza uchunguzi na tunaelekea mahakamani ili kuokoa zile bilioni 7 zisije zikalipwa kwa grabbers ambao tayari wamechukua market ya wananchi. Kwa nini natumia mfano kama huu? Ili wananchi waweze kuona vile ufisadi unawahadhiri moja kwa moja. Juzi Rais akazindua affordable housing project pale industrial area. Hilo shamba la thamani ya 5.2 billion ambapo wanajenga nyumba hizo lilikuwa limeibiwa, tume ikaweza kurudisha. Mambo ya prosecution, katika kipindi hicho cha miaka 5 kuna kesi zaidi ya 750 zile high level corruption ambazo tulipendekeza kwa mkurugenzi wa mashtaka na 70% ambazo zilimalizika kule kotini, watu wakahukumiwa. Nafikiri Wakenya ni kama wanaangalia zile tu ambazo labda watu wa media wameweza ku highlight, lakini kila siku katika anti-corruption court kuna magistrate ambaye anasoma judgment akisema huyu nimemhukumu hivi, atoe faini hii ama afungwe miaka hii. Kuna wambunge watu kama Waluke, kuna wengine kama Joy Ngwendo, kuna makatibu kama Nabutola na wengine. Kwa hivyo lile ambalo tunahitaji ili tuweze ku strengthen vita hivi, vile ndugu zangu wawili wamesema, ni kitu cha kwanza to strengthen zile institution. Kwa mfano hii EACC ambayo imekuwa global model kwa mambo ya asset recovery. Kila mwezi watu wanakuja hapa kwa EACC kutoka nchi mbalimbali kusoma best practice ya kurecover unexplained wealth na asset recovery. Sisi budget yetu kwa mwaka ni takriban 3.5 billion, lakini tunaweza tukarudisha zaidi ya bilioni 6, na huo ni mkakati mmoja tu. Kwa hivyo tuki strengthen institutions, upate kama judiciary imeongezwa, wale anti-corruption magistrates wakuwe wengi, utapata kesi pia hazina ule mlundikano. Ku strengthen institutions, DPP unaona pale pia wanadili na kesi zote za crime.
So tuki strengthen capacity yao utapata kesi hazichukui muda mwingi. Kwa hivyo haya ndio mambo ya kimsingi ambayo yanaathiri vita hivi. Na kabla nirejeshe kwako,
Lakini Eric, kabla hujaendelea, ukiwa unatoa hizi takwimu za bilioni 26.7 katika muda wa miaka 5 ambayo mmeweza kurejesha, bilioni 36.5 ambapo mmezuia fedha hizi ama mali hii ya umma kuibwa. Kuna wengine watakumbuka ule wakati ambapo rais mstaafu Uhuru Kenyatta alisema kwamba shilingi bilioni 2 zinaibwa kila siku. Mkilinganisha na hizi fedha ambazo mmeweza kutoa kutaifisha na zile ambazo mmeweza kuzuia kuibwa, je, kwa mizani mnaona kama mmetia juhudi za kutosha? Sijui kama Warungu na Rioba watasemaje.
Hamna.
Huoni kama ni, lakini nitawapatia nafasi muweze kulijibu hilo, maanake hilo ni swala nyeti ambalo pia wewe mtazamaji ningependa uweze kunijibu kuhusiana na kama taifa linaelekea njia sawa. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema na Citizen. Usiondoke hapo ulipo.